Maneno vinayozungumzwa mtaani
Ah, yani huyu niye huyu.
kuhusiana na hili ambalo pia na mtu aliyekupa tuzo, kwa maana kwamba Diamond
Diamond aliniendorse.
Aliingia partnership kwenye issue ya Cheka Tu. Kuna vimaneno mtaani vinasikia kwamba nyie sasa hivi hamfanyi kazi pamoja na Diamond, kwa sababu leo tumekupata kwa Mzungu na najua nafasi nzuri kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na hili. Hivi maneno tuvikate kate, labda tuviweke clear. Ni kweli Cheka Tu sasa hivi ipo partnership na Diamond Platnumz? Tuiweke hili clear na hivi maneno tuvimalize.
Na kama hayuko nanyi, kwa nini kaweka mpaka sasa hivi bado ni CEO wa Cheka Tu?
Bado nafanya naye kazi.
Diamond.
Eh?
Diamond.
Diamond?
Bado unafanya naye kazi?
Diamond amfani.
Kuhusu Cheka Tu.
Yaani nyie press haiwezi kutrend mpaka tumtaje Diamond.
Hapana, kuhusu Cheka Tu.
Sasa hichi ndio kipande mnachoenda kukata.
Tumewashukuru Home Store kwa kukutanisha na wewe. Maana umekuwa unapigiwa simu upokei bwana Coy Mzungu. Kwa sababu leo umepatikana, hebu tuliiweke clear hili. Jaden, tunawashukuru sana Jaden Home Store.
Ijumaa nitakuwa na press nyingine ambayo tutazungumzia hilo jambo.
La nani?
Mnalilo niuliza la kakaangu Diamond.
Kuhusiana na partnership kati yako wewe na yeye.
Yaani wewe bro, mimi unavyohisi mimi naweza nikashindana na Diamond?
Haushindani,
Sasa kuna maswali mkiuliza nitatengeneza kama vile nashindana naye. Haipo hiyo.
Give us the
Siwezi kushindana na Simba.
Labda Coy, kwa sababu mwanzo ulitutambulisha kwamba unafanya kazi na Diamond.
Sasa muda ukifika wa kuwatambulisha kitu kingine, utafika. Nimewambia Ijumaa na press nyingine. Unafikiri nawadanganya? Mimi Ijumaa na press nyingine. Hamna mchekeshaji mwenye endorsement ya uambassador kama mimi, hayupo na atakuja kutokea miaka 15 20 ijayo. Mkataba tu wa Jaden Homestone miaka 15. Atatokea wapi mchekeshaji mwingine? Kwa relax, Ijumaa naweza nikawaita tukapiga story, hata hizo ambazo mnaniuliza sasa hivi tutaziongelea na wahakikishieni tutaziongelea.
Kwa hiyo alikuja kumtambulisha Esma nyumbani?
Esma ndio nani?
Esma Platnumz.
Yes. Esma Platnumz mdogo wake Diamond.
Bwana.
Hapana.
Sasa wewe kila mtu unajibia?
Mama, Esma umesema humjui?
Ah, Esma
Platnumz.
Coy Yes.
dada yake Diamond. Cheka Tu na Wasafi ni familia.
Walikuwa kwenye mahusiano mama. Walikuja kumtambulisha.
Siwezi kujua hilo. Mimi ninachojua Esma alikuwa dada wa Coy kwa sababu Wasafi na Cheka Tu ni familia.
Alikuwa. Okay, alikuwa.
Ni dada.
Mpaka leo.
Ah, okay. Sasa wewe dada wewe unajibu nini?
Ni dada eh.
Ah, okay mama.
Esma kishieni mimi Ijumaa na wajibu hilo swali.
Ameapia, hebu apie tena.
La kuhusu Diamond. Ah, kuhusu Diamond Ijumaa tunaongelea.
Ameapia.
Na sisi bila shaka tutakuwepo kwa sababu umeona una story nyingi.
Ijumaa.
Umeona una story nyingi.
Tuna story ya swala Esma. Hamna, Esma tushamaliza.
Unaona una story nyingi. Tushamaliza na nani?
Dada yangu.
Utajibu Ijumaa.
Namaliza kulizungumzia.
Dada yangu.
Esma dada yako.
Kipenzi.
Na mpongeze
Mwenye range peke yake. Ndio maana nakwambia hamna dada mwenye range tofauti na Esma. Hamna dada wa kwanza mwenye range ambayo ina kadi yenye rangi ya tofauti kama Esma. Kwa mimi nasema hivi, heshima iwepo unapotaja jina la Esma Platnumz. Tamka kwa heshima. Wengine wote wenye range, it's either aliongwa au kamuibia mwanaume.
Ama kapewa zawadi na
Wewe una uhakika gani hajaongwa?
Nani Esma? Mimi sinashona nguo kupitia vitambaa vya Esma. Najua anavyopambana.
Una uhakika gani hajaongwa?
Nazo asilimia 99.9 mia 15,000.
Unajua mwanaume wa Esma? Unamjua mwanaume wa Esma?
Hajawahi kunitambulisha.
Sasa wewe unajua kama hajaongwa?
Hajaongwa kwa sababu angekuwepo. Wanaume wanapenda sifa, wanaume wenyewe da sawa. Wanaume wa da akitoa AST anaita press conference. Leo mtu akupe range. Leo mtu akupe range.
Unajua ni mbongo?
Eh?
Kama ni mwenye ni nje.
Kama ni wanje? Hamna mtu wa nje anaweza akatoa range. Yaani wewe bro, mimi unavyohisi mimi naweza nikashindana na Diamond?
Haushindani.
Sasa kuna maswali mkiuliza nitatengeneza kama vile nashindana naye. Haipo hiyo. Siwezi kushindana na Simba.
Labda Coy, kwa sababu mwanzo ulitutambulisha kwamba unafanya kazi na Diamond.
Sasa muda ukifika wa kuwatambulisha kitu kingine, utafika. Nimewambia Ijumaa na press nyingine. Unafikiri nawadanganya? Mimi Ijumaa na press nyingine. Hamna mchekeshaji mwenye endorsement ya uambassador kama mimi, hayupo na atakuja kutokea miaka 15 20 ijayo. Mkataba tu wa Jaden Homestone miaka 15. Atatokea wapi mchekeshaji mwingine? Kwa relax, Ijumaa naweza nikawaita tukapiga story, hata hizo ambazo mnaniuliza sasa hivi tutaziongelea.
Wazazi wachache ambao tunaona wanapata nafasi nzuri ya kuwasapoti watoto wao, lakini pia tunaona wanaambatana na watoto wao kwenye kazi zao. Natamani kufahamu kwa upande wa mama, najivunia sana kutoka kwa Coy.
Gani ambacho huwezi kukiruhusu kitokee kwa mama?
Ninachojivunia sana kwa Coy Mzungu ni kuongea sana.
Safi. Na mimi najivunia hicho.
Ukimpa muda tu anautumia. Na kitu kingine ambacho sitaki, sipendi Coy aonewe. Ndio maana unaona hata leo nimekuja kuhakikisha kama kweli mpunga upo.
Mpunga upo.
Sitaki mwanangu akatembea mwepesi mwepesi. Hivyo ndo
Na kingine hataki kuona nawahi kuoa bila mafanikio.
Mama, kuhusu kuoa.
We.
Mimi naomba niongezee kwenye tuzo hapo. Mwaka jana kwenye tuzo za filamu tuliona kuna baadhi ya filamu za vichekesho zimewekwa, mfano Matum ya Joti, tuliona ya Gladness Kifaruka ile Kitimtim, na kuna moja ilibeba tuzo kati ya hizo.
Very good. Very good.
Kwa hiyo uliwahi kwenda BASATA labda?
Ya Joti of course.
Yes, uliwahi kwenda labda BASATA kuomba au bodi ya filamu kuomba basi hata stand up comedy, kwa sababu kwenye aina ulizotaja inavyoonekana stand up comedy ndo kama haipo kwenye tuzo, si ndio? Kwa sababu aina ya comedy zingine tayari zimeshawekwa kwa njia ya filamu.
sasa hajatengeneza filamu.
Uliwahi kuomba labda kwenda ili kuwe na tuzo maalum za stand up comedy, au basi stand up comedy pia kiwe kipengele ambacho kiwekwa kwenye zile tuzo za filamu, au una neno gani kama hujawahi kwenda basi unaomba nini leo?
Haya maswali ya msingi haya ndo muende mkawafikishie Watanzania, kwa sababu nyie mna kasumba moja, mtaenda kupata kipande kimoja Diamond
Usitufundishe kazi bwana wewe.
kitaitwa kipande kitajibu tu Diamond, alafu huku kitasema haiwezekani.
Wewe Koi.
Koi amjia juu Diamond, na hicho ndo kipande mnaenda kutrendisha.
Wewe Koi, Koi. Koi.
Sasa unaona ndugu yangu, sasa unaona ndugu yangu, unaona ndugu yangu, achana na huyo, aishauliza maswali mengi mpaka amechoka.
Sisi ndo professional wetu. Tulie wewe.
Unaona sasa, serikali ina support juhudi za wananchi. Serikali kwa sehemu kubwa sana, ili tusiweze kuwa watu wa lawama, inabidi tuwe na vitu ambavyo tunavipeleka serikalini. Kwa mfano, leo mimi nikienda BASATA kuomba kwamba stand up comedy iingizwe kwenye tuzo, wao wenyewe BASATA kuna vitu ambavyo wataviangalia kama BASATA, lakini mimi pia ninaenda kuomba na vitu ambavyo natakiwa niviangalie kabla sijaenda kuiomba BASATA. Sasa point kubwa hapa ni nini? Sio kuiomba tu BASATA. Mimi nikiangalia kwa mtazamo mkubwa, kwa mapana kabisa, maslahi ya wachekeshaji na mimi mwenyewe, je, tunastahili kuwa na tuzo za wachekeshaji sasa hivi? Yaani hilo tu ndo swali ambalo nilitakiwa kujiuliza kabla sijaenda BASATA. Na hilo swali mimi linanipa hivi, bado tunatakiwa tu define kwanza industry yetu ya comedy ikoje. Yaani leo ninavyokuambia mchekeshaji wa stand up comedy hata akiingia kwenye tuzo, twende Mbeya. Mbeya tena sasa hivi pamechangamka. Twende Sumbawanga. Sumbawanga sawa? Tafuta watu 500 waulize kuhusu stand up comedy. Na ni wananchi wa Tanzania ambao wana haki sawa kabisa kama wananchi wengine wa kupiga kura, kuchagua mtu anaompenda. Lakini stand up comedy haijafika huko hivyo. Stand up comedy ipo da hapa. Tumeenda sana Mwanza, tumeenda sana Dodoma ambako huko ndo Jaden Home Store ipo. Yaani sehemu kama hizi zimeendelea kidogo, zimepata audience fulani ya stand up comedy. Kwa kabla hatujakimbilia kuwaza tuzo, ndio jibu langu kubwa. To define industry yetu, tukuze kwanza kiwanda chetu cha ucheshi. Kiwe na vigezo vikubwa sana vya kuwa kuwepo kwenye tuzo. Kwa sababu sasa hivi nimekuuliza swali. Ukiandaa tuzo general, ndio maana nikwambia utaishia kumpa Joti tu. Sababu Joti ni mtu ambaye amekuwepo kwenye TV miaka mingi sana. Ni mtu maarufu sana. Sasa Joti amefanya kwa muda mrefu kiasi cha kwamba leo huwezi kuandaa tuzo ukamnyima. Lakini je, tunapoandaa hizi tuzo kwa ujumla, tukawajumlisha wachekeshaji wengine wote, ni nani tunampa, nani tunamwacha? Bado tutaweza to create hiyo competition kwanza, kuwepo na platform za stand up comedy hata 20, mikoa tofauti tofauti. Sijui unanielewa? Leo tunapoziingiza kwenye tuzo tunasema kabisa okay, hata tunatoa katika tuzo tuandike category moja iandikwe stand up comedy platform bora ya mwaka. Yaani tuachane tuna mchekeshaji bora wa mwaka, tuwe na stand up comedy platform bora ya mwaka ambayo inawezekana. Lakini mimi naona kama time tusirush. Bado tupo kwenye kudefine industry yetu, tunajenga kiwanda cha stand up comedy na comedy kwa ujumla. Kuna muda tukifika tutaingia kwenye tuzo, tutafanya vitu vingi. Nadhani kuna notion mbaya sana kwenye industry ya sasa ya entertainment kwamba hatuwezi kukua bila kutengeneza ugomvi. Cha kwanza kabisa tunatakiwa tutengeneze competition iliyo na mantiki. Competition hatuwezi kuikwepa. Hii tayari ni biashara. Hii ni tayari ni ajira, kuna watu wanapata kipato, si ndio? Kama ilivyo ajira na biashara zingine zozote. Leo biashara ya electronics, Jaden Home Store wasipofanya vizuri, kuna competitor wetu watatushinda. The same applies kwenye industry nyingine yote ya comedy. Competition hatuwezi kuikwepa, lakini ziwe na mantiki, ziwe zina benefit wale wanao compete, sio wanao wachonganisha. Leo tukisema tuongelee habari ya watu baki Cheka Tu, si ndio? Watu wataiongelea katika very negative form. Na ukiangalia hata very positive, kuna watu wataibadilisha tu ili iwe negative. Lengo lao sio competition, lengo lao ni tugombane. Lengo lao ni sio competition bro. Lengo lao ni tugombane. Sasa ipo hivi, mimi ukiniona nimemuongelea Kipotoshi hapa, namuongelea from my heart, namuongelea kwa moyo safi kabisa. Mimi mantiki yangu ni, lengo langu ni hili, industry ya stand up comedy Tanzania ikue. Bro, hamna kitu nafurahia. Narudia tena kuongea hapa leo. Hakuna kitu nafurahia kama platform nyingine yoyote ikifanya vizuri. Nimekwambia hapa, ili tuwe na tuzo, hata tuwe na category ya platform bora ya mwaka, lazima kuwe na platform zaidi hata ya 5 10. Sasa leo ikiwepo Cheka Tu peke yake, unaweka tuzo, unawekaje? We can't grow from that. We need to change. Yani to create competition ya kweli. Kuwepo na platform 6 zifanye show siku moja, tuone watu wamejaza kote 3,000 3,000, tujue hii industry imekuwa hii. Yaani hiyo definition ya kwanza kubwa sana ya kwamba industry imekuwa. Hata investors hatuwezi kuwa attract kama kuna platform moja. Kukiwa na competition, investors wanatoka huko wanasema, mimi ngoja nikaweke hela Cheka Tu. Mwingine anakuambia, unaweka hela Cheka Tu. Kumbuka investors nao wana competition, si ndio? Kuna mwingine atatoka ambaye ni competitor wa investor aliyeweka hela Cheka Tu, anaenda comedy series. Anakuambia mimi naweka comedy series. Hiyo competition ni very positive kwa wachekeshaji. Watanufaika nani? Wachekeshaji. Ila sio competition za chuki kwamba wewe na wale watoto, nani kakwambia watoto? Kila mtu anatafuta chakula hapa. Watu wazima wale wanajitegemea. Kwa mwisho wa siku, let these people work. Waacheni wafanye. Waacheni waendelee kupambana. Kwa sababu hawa ndio wanao define industry. Hata mimi Coy Mzungu sitokuja kubenefit kwenye industry kwa ukubwa. Kama industry itakufa nitabaki mwenyewe. Ikibaki Cheka Tu peke yake, I will never benefit. We need more competition. We don't just need watu baki. We need more competition. Platform zingine zikue. Investors, angalia vijana walio serious, kaa nao chini, tia hela, tia mpunga. This industry is very virgin. We need it to grow. Ikue, si ndio? Kama tunataka industry zikue, make sure wewe ni Tanzania una support hizo platform zote ambazo unaziona zinajitokeza. Mimi Kipotoshi is my guy, umeniuliza uhusiano? Kipotoshi is my guy. All other these comedians, they are my friends. Kumbuka, ni marafiki kwenye maisha ya kibinadamu, ila kwenye biashara we are competitors. And that is not avoidable. That is not avoidable. Sisi ni marafiki kwenye maisha ya kibinadamu kwa sababu nikimkuta hapo kadondoka Kipotoshi nitamsaidia kibinadamu. Tukirudi kwenye biashara, you are my competitor and I'm very careful. Nafanya vitu ambavyo naamini kabisa vitaku overcome, vitaku overtake wewe kama competitor. Lakini kwenye kibinadamu, they are my friends.
Sawa, naomba kuongezea hapo kwa sekunde at least 60, tusaidie kwa dakika moja namaanisha. Inasadikika ulianza hustle na wale kina Kipotoshi mkiwa
Kabla hujamaliza swali lako naomba nikukatishe. Nikukatishe. Hauna historia kamili ya Cheka Tu.
Sawa, ndio. Nakuja hapo.
Hauna historia kamili ya Cheka Tu.
Inasadikika ulikuwa unafanya nao kazi ukiwa huwalipi chochote, mnasaidia ili kukuza brand, si ndio?
Unarudia tena, hauna historia kamili ya Cheka Tu.
Tusaidie kilichofanya mkatengana. Ndo swali langu lilipo kwenda.
Sio story ya leo jamani. Mbona haya mambo yashapita? Ni ya muda mrefu sana.
Tupe basi.
Ni ya muda mrefu, alafu kadri tunavyozidi kuyarudisha kuyaongelea katika mantiki ya kwamba sijui vipi, tunatengeneza tu habari ya kwamba sasa hii story ikabadilike ianze kuongelewa Cheka Tu na watu baki. Koi aliyepata ambassador ni Koi. That's not a story for today.
Koi, tupe.
Yeah.
Sisi ni washikaji zako. Tupe kinachoendelea kati yako na Diamond na Cheka Tu.
Tunapoongelea BASATA tunaiongelea serikali. Tunapoongelea wananchi tunaongelea Tanzania.
Huwa na miwani kabisa.
Tunapoiongelea BASATA tunaongelea serikali. Tunaongelea wawakilishi wa serikali. Tunapoongelea wananchi tunaiongelea Tanzania. So this is a very serious matter. Mimi Coy Mzungu Labda niwatajie jina langu ambalo kidogo mama yangu alinipa. Mimi Conrad Kennedy Coy, ambao ndo BASATA wanalitambua kama serikali na vitambulisho. Coy Mzungu analitambua kama msanii. Ninao mzigo mkubwa sana na bado naufanyia kazi wa kudefine comedy Tanzania. Na bila kupepesa macho mmeiona hiyo. Nimeweza kufanya comedy imekuwa na value tofauti. Leo naongelea vijana sio chini ya 50 wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wanakula, wanatunza familia, wengine wanatuvimbia hadi kwenye mitandao kupitia comedy ambayo mimi ndo nimeitengenezea value. Sasa sipo hapa kubrag kwamba nimetengeneza value, ila niko hapa kuwaambia kwamba let's be patient, tuwe wavumilivu. Wengine tupo huku tuna define hii industry. Ngoja nikwambie, leo tunapoongelea mziki kuwa na tuzo, turudi nyuma kidogo. Mziki wa Tanzania mpaka tunapoongelea habari ya Prince Dully Sykes kutokuwa na tuzo yoyote, ni kwamba Prince Dully Sykes akiwa wa moto, Tanzania ilikuwa haina tuzo yoyote hata ya mziki. Maana yake tumekuwa kutoka kwenye mziki wenyewe haukuwa na tuzo mpaka umefika sehemu zimefanyika tuzo kubwa sana mpaka zimetambulisha wanamziki wakubwa sana, na baadaye kukatokea mkanganyiko, tuzo zikafa, na sasa hivi zimerudi tuzo upya. Kwa hiyo hata zikiwa zinarudi, zimerudi kwa mantiki ya kwamba mziki ulishaji establish, mziki unaongeleka. Yani mziki sio kitu ambacho tunakitafutia platform, ila comedy tumeitafutia platform. Tumshukuruni Mungu sana, mapokeo ni makubwa sana, lakini bado tupo kwenye hatua nzuri sana za kudefine comedy Tanzania. Namaanisha nini? Kuna wakati tunakuja hapo mbele hatutakuwa na choice yoyote zaidi ya kuwa na tuzo, kwa sababu kwanza tutakuwa tumetengeneza wachekeshaji wa kutosha, pili tumetengeneza hata wale ambao tukitengeneza tuzo watapiga kura. Yani tutakuwa tumetengeneza audience inayopenda comedy kama separate entity. Kwa sababu hiyo basi hatuna haraka yote ya kudemand tu kuwepo kwenye tuzo hapa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi zikiwepo tuzo, kwanza kuna lawama zitakuwa kubwa hata kuliko za mziki, kwa sababu kwanza hatuja define industry yetu, tuzo zenyewe zinatakiwa zitolewe katika kategori zipi. Ni mimi tu hapa Coy sasa hivi naweza nikakudefinia kuna comedians wa aina tofauti, kwamba kuna stand up comedian, kuna Vines ambao wanafanya hizi script za kwa nani, kuna wanaofanya sitcom, kuna wanaofanya nini. Hivi vitu vyote, hizi details zote ni Coy Mzungu hapa anaweza akazidefine. Lakini Tanzania ukienda mtaani hapo mtu atakwambia tu ni mchekeshaji. Kwa hata tuzo zikitengenezwa akasema tutengeneze tuweke mchekeshaji bora. Hivi utaweka mchekeshaji bora utaacha kumpa Joti? Ila ukimpa Joti, relax. Ukimpa Joti atatokea stand up comedian atakwambia, mimi mbona sasa hivi ndo nafanya vizuri, anapewaje Joti? Unanielewa? Lakini wapo kwenye dunia mbili tofauti. Wote ni wachekeshaji, lakini ni sawa sana tuzo ya hip hop akapewe R&B. Sasa mziki ulishadi define hivyo, ndio maana hata BASATA wanapokuja kutoa tuzo hawatoi tuzo generally. Mwanamuziki bora, pup, mwanamuziki bora katika hip hop, mwanamuziki bora katika R&B, mwanamuziki bora katika zuku. Ndivyo itavyokuja kwenye stand up comedy, na hii inachukua muda kidogo, lakini tumshukuru Mungu at least Tanzania sasa hivi tunasema hawa wachekeshaji wa jukwani. Sisi tumeanza kuuza tiketi, mimi nimeanza kuuza tiketi kwenye foleni na waconvince watu kwamba hii hapa ni tiketi ya stand up comedy. Unapokuja pale unalipa, unakaa, unacheka. Mtu anakuuliza, nikishalipa mnanipa na nini? Tunakuchekesha. Yaani ndio kazi tunataka kufanya sisi, tunakuchekesha. Mungu mkubwa, sasa hivi kuna watu wanatafuta tiketi wenyewe kwa sababu wameshaanza kudefine sasa, okay, hawa ni wachekeshaji ambao nikifika pale watanichekesha. Kuna watu walikuwa wanakuja kwenye show, anakaa, tunamaliza show na anauliza hao wa stand up wanakuja saa ngapi? Bro, tumeshamaliza. Tumeshamaliza. Kwa mantiki yake ni nini? Watu walikuwa hawajui hata stand up comedy ni nini. Kwa tumeweza kudefine kwa level fulani, kwa level fulani. Kesho tarehe 14 Kipotoshi anafanya stand up comedy special. Sasa ndio tunaenda huko ambako huko tunamaanisha tunakuita nini? Ni kama vile msanii anavyotoa albamu. Leo ukimwambia Mtanzania kuna comedy special anafanya Kipotoshi, atakwambia watakuwa wangapi?
Ni kipotoshi. Ni kipotoshi. Unamwambia atachekesha kipotoshi. Yaani peke yake tu. Haji hata na wengine wawili watatu. Kipotoshi. Hii ni mantiki ya kwamba tuna define hii industry. Kesho kesho kutwa tukisema mchekeshaji fulani anafanya stand up comedy special, watu wanajua kabisa tunaenda kumsikiliza fulani, ambao wataenda kumenjoy kwa muda mrefu, kwa sababu hizi platforms zinatoa dakika 5 10. Mtu kama niseme leo unataka kumsikiliza TX Dula, dakika 10 5 zitakuwa kama tumekupunja, eh? Lakini leo akisema anafanya comedy special, ni kama msanii sasa anakuwa anaamua sasa, okay, sasa hivi nataka niwape album ya nyimbo 15, nyimbo 10, nyimbo 20. Hivi ndio vitu ambavyo kwenye comedy huku tunavidefine, lakini vinafika muda. Kwa kujibu swali lako tu, tuzo tunafikia wakati mzuri sana na tuzo tutakuwa nazo. Ila tusikimbilie kwenye tuzo kabla tujajenga industry. Tusije tukapewa tuzo au tukatoa tuzo kwa watu ambao hawastahili, au tukatoa tuzo kwa muda ambao sio sahihi. Tutagombana, tutasemana vibaya. Alafu mimi sioni haja ya kugombania tuzo. Tuzo ya kwanza kabisa tunapewa na Watanzania hawa wanaotupenda na wanaofanya mpaka brand zingine kama Jaden Home Store wanatuona, wanatufanya mabrand ambassador. Hiyo ni tuzo kubwa sana. Na mimi kwa mfano kikubwa tuzo mpaka sasa hivi mchekeshaji mwenye tuzo kubwa Tanzania ni mimi. Nilipewa na Diamond Platnumz. Ile gari aliyonipa ile Makex, ile ni tuzo ambayo hakuna mchekeshaji mwenye aliye nayo. Diamond ni msanii mkubwa Afrika na dunia. Anavyokuspot akakupa kitu kama kile, amekuendorse. Kuna Watanzania walikuwa hawajui stand up comedy, walikuwa hawajui kwa mzungu. Ila Diamond alivyonipa tu ile gari pale, walinichamba ila walinijua. Walinichamba, mwanaume unapewa gari na mwanaume mwenzako unalia, ila walinijua.
Sawa, hongera sana.
Master, Joe Master ni mmoja ya watu ambao nimedhamiria hasa kumpa TV kutoka Jaden Home Store, kwa sababu ana kipindi chake cha TV ni kikubwa, lakini yeye ana TV nyumbani.
Na Ndaro.
Ana kipindi cha TV, anahitaji TV kwa ajili ya kuangalia kipindi chake. Kwa ni namba moja ya watu ambao tutawapa TV kutoka Jaden Home Store ni Joe Master, ili aweze kuangalia angalau kipindi chake cha Zegai.
Na Jibu swali langu.
Jibu lako nadhani umeelewa. Mwanzoni hapa nilisema mimi kwamba mimi siendagi peke yangu. Nimepata brand ambassador. Nataka nitengeneze ma influencer ambao nimekuwa nikiwatengeneza katika kila engo, kila siku, kila kukicha mimi na kijana mpya naweza nikamleta kwenu na akawa mbaya sana na akashika soko la stand up comedy. Kwenye swala la uambassador, mimi vijana wangu, Cheka Tu ndio platform pekee ambayo wachekeshaji wake wana madili mengi kuliko platform yoyote Afrika. Afrika nzima. Kama unabisha nitajie platform ambayo ina wachekeshaji wenye madili.
Chache.
Churchill Show.
Churchill, wachekeshaji wake wana madili gani?
Si mpaka wewe unawachukua unawaleta.
Taja madili.
Eric Omondi.
Sasa Eric Omondi hayuko Churchill.
Ni zao la Churchill.
Aliwahi kupita Churchill. Hayuko Churchill. Na sasa hivi Eric Omondi hayuko, hana dili, ni mwanasiasa. Tofautisha dili na siasa. Eric Omondi hana dili.
Ni activist.
Anafanya siasa na uhamasishaji. Sasa usimlete mhamasishaji kwenye wachekeshaji.
Sasa wa kwako wenye madili ni wana madili gani na ni wasanii gani wenye madili?
Eric Omondi sasa hivi ni mhamasishaji. Wenye wacheka tu.
Wewe umesema ndio msanii wa kwanza kuwa na dili wa wachekeshaji.
Mimi ni brand ambassador. Lakini kwenye platform ya Cheka Tu ndio kuna wachekeshaji wenye madili mengi kuliko wachekeshaji wengine. Siwezi kuwataja hapa au wafanyabiashara wengine kwa sababu sio press yao, lakini ninakuhakikishia ndio wachekeshaji wenye madili kuliko wachekeshaji wote Afrika. Mtafute Ndalo, kaa naye chemba utaongea naye. Mtafute Joe Master, kaa naye chemba utaongea naye. Mtafute Dula TX, kaa naye chemba utaongea naye. Mtafute Eliudi, kaa naye chemba utaongea naye. Watafute wachambuzi wa mchongo, kaa nao chemba utaongea nao. Yaani wachekeshaji nao wataja hapa ni A-list na ndo wenye dili nyingi Afrika. Haipo tena, hamna platform ambayo inaweza ikawa na wachekeshaji wenye dili kama hao. A-list. We platform moja inatoa A-list, eh?
Inakuwaje wachekeshaji wako hawana TV
Na wana madili.
na wana madili?
Sasa ngoja, yani nyie mnataka kujifanya, mnafikiri mnataka kuni overcome hapa, mtani overcome vipi? Ngoja niwaambie. Habari ya TV ninavyoongelea mimi ya hawana TV, naongelea TV yenye quality gani?
Manake madili yao sasa yalipo.
Naongelea TV yenye quality gani? Nimekwambia Jaden Home Store tunataka kusupply TV hadi Dubai, mkashtuka.
Kwa sababu mnaamini Dubai nyie kuna kila kitu. Ni sawasawa na sisi kama Jaden Home Store, tukiwaangalia wasanii wengi tunaona kama hawana TV. TV ya inchi 32 sio TV. Kama msanii brand, TV ya inchi 32 sio TV. Kwa sisi tunataka tuwa upgrade, tuwatoe kwenye level ya kuwa na TV ambazo zinadhalilisha utu wao kama brand. Kwa hiyo tunawaletea TV ambazo kidogo na friji. Wengi hawana friji. Wasanii wengi vyakula vyao vinachacha na wananuaga chips. Wanaenda nyumbani chips zinachacha. Kesho yake anajitahidi ale hivyo hivyo. Tunawaletea friji zenye quality. Friji ambazo ukikaa hivi unaweza ukajigandisha hata wewe kwa muda wa siku 3 4 5, matatizo ukaondokana na matatizo. Unajua ukiganda unakaa siku 3 4 5 umesave hela ujala, umeganda.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.